Sema wimbo wa kuimba saizi, no reforms no election. Maana yake ni nini? Tumeingia kwenye chaguzi tatu kuanzia 2019, wananchi wanamchagua kiongozi wanayetaka waongoze, tume inamleta mtu wao. Tumekuja uchaguzi wa 2020, wananchi wamewachagua wabunge na madiwani wawakilishi wao, lakini tume imeleta watu wanaotokana na maono yao. Tumekuja uchaguzi wa mwaka jana 2024, wananchi wamewachagua wenye viti wao wa kuwaongoza kwenye mitaa na wajumbe wao. Tume imeleta wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wa kwao. Kwa maana gani? Ni kwamba wananchi wetu hawaongozwi na viongozi wanaotokana na mioyo yao, wanaongozwa na viongozi wanaotokana na tume. Sasa tunasema kama Watanzania tunahitaji mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi na tume, tupate tume huru itakayosimamia haki na matakwa ya Watanzania. Zingatia sasa hivi Watanzania wamekata tamaa hata kujiandikisha, kwa sababu haoni sababu ya kujiandikisha. Akijiandikisha akafanye nini? Kwa sababu kiongozi atakayeletewa ataletewa na tume. Mifano hai tumeiona uchaguzi wa 2024. Unakuta maaskari wana mabeji migongoni, wanaingia kwenye chumba cha uchaguzi kinyume na sheria na utaratibu, kwa kuwa chumba kile kinawahitaji wasimamizi wa uchaguzi na mawakala wanaotokana na vyama vya siasa. Askari anaingia kwenye chumba cha uchaguzi akatafute nini? Sasa tunasema kama Watanzania na kama wanakanda ya Nyasa, no reform no election, kwa sababu tutayafanya yale yale ambayo tumeyaona kwa vipindi hivyo vitatu. Tunataka nchi hii itawaliwe kwa misingi ya kikatiba, itawaliwe kwa misingi ya haki. Tunaimba amani. Amani haiwezi kupatikana kama haki haipo. Yaani amani by automatic ipo kama haki ipo, kwa sababu hakutakuwa na vurugu ya aina yoyote, kwa sababu haki zimetendeka. Tuna majeraha makubwa kwa sababu tuna vijana wetu kwa namna nyingine, kwa sababu tunavyosema vijana ni nguvu ya mabadiliko. Wanaposimamia tangazo mtu wao, wameumizwa na jeshi la polisi, wengine wametekwa waonekani waliko, kuna wengine wameuawa kabisa. Tunachukulia mfano aliyegombea kitongoji cha Singida, askari magereza ameenda kumpiga risasi nyumbani kwake. Sasa hapa tunasema kama Watanzania wote kwa pamoja, no reforms no election, kwa sababu hivyo vyote vinawezekana, kwa sababu sioni kama kuna muda mrefu wa kuchukua kurekebisha taratibu za sheria za kiuchaguzi zenye mlengo wa kuleta taifa kwenye amani. Sioni kama kuna muda mrefu wa kutengeneza tume itakayosimamia haki. Kwa nini tunalikataa tume? Mkurugenzi ni mwajiriwa wa mkurugenzi, mwajiriwa wa rais, mtendaji mwajiriwa wa rais, kwa maana wanasimamia serikali iliyopo madarakani ambayo inashindana na Chadema. Hawezi kukutangaza wewe wa Chadema kwa maelekezo ya yule aliyempa ajira. Kwa maana tunataka hao watu wasiwepo kabisa kwenye ulingo wa uchaguzi, ili tuwapate watu ambao si waajiliwa. Wale kwa namna nyingine mimi nawaita ni makada wa Chama cha Mapinduzi.
Wewe ni mwenyekiti.
Uzoefu ni muasisi wa mageuzi katika nchi hii. Yanapoanza mageuzi, mimi ndio nilipojiunga na mageuzi. Kama rais wa nchi anataka amani kwenye taifa lake, yote yanawezekana. Kwa sababu tumesema sio tunaanza katiba mpya ambayo waliikanyaga ya Warioba. Tumesema tunataka sheria za uchaguzi zifanyiwe amendment na tume ya uchaguzi iletwe tume huru. Kwani yanachukua masaa mangapi? Wakiitisha kikao kusema jamani, kuna mjadala wa kutaka kurekebisha sheria za kiuchaguzi ambazo kwa namna nyingine washindani wetu wanaona si rafiki, twende kwenye sheria ambazo zinalenga ushindani wa uchaguzi kati ya Chadema na CCM, ACT, NCCR, whenever case, vyama vyote vilivyosajiliwa iwe sawasawa. Hawa watu tunaowasema ni makada wa chama hatuwataki. Na nukuu mazungumzo ya hayati Magufuli, alisema nitashangaa mkurugenzi niliyomwajiri mimi kumtangaza aliyeshinda wa chama cha upinzani.
Unajifunza nini kama Mtanzania? Kwa maana hiyo anaelekezwa akamtangaze yule ambaye hakuchagulika. Sasa kuongoza watu ambao kuchagua, huwezi ukaongoza tukapata maendeleo. Unajua mtu kuwa kiongozi ni Mungu anakuwa ametoa mkono wake wa baraka. Ni yeye ndo atakaye kufunulia hata kusimamia wale ambao unawaongoza. Sasa kuongozwa na viongozi ambao hatujawachagua ndio hayo unayoona. Nafikiri nyinyi waandishi wa habari ndio mapaparaza wa taarifa za dunia. CAG ametoa upotevu wa hela za Watanzania, na wakati tunakosa madawa, tunakosa mabarabara, tunakosa madawati shuleni, watoto tunapeleka chakula shuleni, lakini hela wanasema zimepotea. Hivi Watanzania tumekuwa wenda wazimu kiasi gani eti tuambiwe hela zimepotea? Zinapoteaje wakati kuna mfumo ambao inatakiwa hela iingie kwenye? Si wanafanya makusudi kwa sababu wanachukua wanavyotaka, wanajua Watanzania tutasema kitu, lakini tunajua Mungu yuko pamoja na Watanzania, na kwa sababu taifa hili Mungu alilipendelea, lina kila kitu ambacho kinaweza kuwafanya Watanzania wakawa bora kuliko hata nchi nyingine za Afrika. Nchi yetu yenye square mita kubwa za ardhi, nchi yetu yenye maziwa, nchi yetu yenye bahari, nchi yetu yenye mbuga za wanyama, nchi yetu yenye madini ya aina zote. Tuna dini inaitwa Tanzanite ulimwenguni kote alipo, lakini Watanzania ndio tumechoka kuliko watu wengine ambao hawana hata ardhi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.